Katika juhudi za kuimarisha sekta ya uvumbuzi na teknolojia nchini, shirika la I Choose Life Kenya kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa limeendeleza mpango unaonuiya kuwasaidia wanafunzi kujiendeleza kupitia uvumbuzi na kuimarisha maisha yao ya usoni, ikiwa ni pamoja na kubuni nafasi za ajira.
Work together with Kenya Science and Engineering Fair and ask them, is it possible to work with them so these innovations can be commercialized? So we started a journey of helping high school students to have the innovations commercialized.
We are privileged to work around young people to improve their life opportunities through improving their economic, social and cultural rights.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Mike Mutungi ameorodhesha hatua zilizopigwa kufikia sasa, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kituo cha mawasiliano na teknolojia katika shule ya upili ya Alliance, akiongeza kuwa wanatarajia kuwasaidia wanafunzi kupata hakimiliki ya uvumbuzi wao kupitia ushirikiano na kituo cha Konza Teknopolis.
What we'd like to see is that on an annual basis, student ideas are first patented or copyrighted, and then after that they are commercialized, and then we are able to turn them into enterprises and startups that can begin to help them to create their own jobs.
My expectations for this event are that it will boost innovation in our country, it will provide solutions to much needed problems in our society. And I myself, I am an innovator.
Mkurugenzi mkuu wa Konza Teknopolis John Paul Okwiri ameshabikia hatua zilizopigwa na serikali kuimarisha sekta ya teknolojia na masuala ya kidijitali, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kituo cha Konza, huku akisisitiza umuhimu wa sekta hiyo katika maendeleo ya kitaifa na kutoa wito kwa vijana hasa wanafunzi kuendelea kujitahidi kuleta mageuzi yenye manufaa kwa taifa kupitia uvumbuzi.
We've seen the establishment of the Science, Technology and Innovation Act of 2013 that has laid the necessary framework. Also, the Kenya government processing the startup bill. Konza Teknopolis is excited to be part of this great transformation concept. We are also leading in contributing to the intellectual property and innovation policy that will help our country to transform into a knowledge-based economy.
James Mwangi, Undugu TV.